Important. Anasema nyinyi mtanijengea madhabahu ya udongo ambayo juu yake mtatambikia kondoo. Nimeongea haraka sana? Na ni Biblia nasoma. Wametafsiri kwa Kiswahili ambacho kinaeleweka kwetu. Dhabihu unajua wewe, mimi najua tambiko. Ndio lugha ambayo naielewa, ina make sense. Nikisoma nikisikia naweza nikarelate, lakini nikisikia dhabihu naanza kuwaza kina Abrahamu miaka hiyo inanivuruga kichwa. Lakini ukiniambia tambiko naelewa. Anasema ambayo juu yake mtanitambikia kondoo wenu na ng'ombe wenu kama sadaka ya kuteketezwa na sadaka ya amani. Na kule ametoka kutuambia kwamba kwa damu ya Yesu Kristo na kwa kazi ya msalaba tumepata nini? Amani. Kwa hiyo hizi sadaka hapa ilikuwa ni picha ya nini? Ya sadaka ya Yesu Kristo, tambiko la Yesu Kristo, dhabihu, kafara itakayotolewa Yesu Kristo. Inakuja kuja? Ama haikuji? Sio inazungumzia amani hapa. Na kwenye Waefeso 2 anasema kwa sababu ya damu yake na kazi ya msalaba tunao nini? Amani. Sisi tuliokuwa adui tumepatanishwa na Mungu, tuna nini? Tuna amani. Biblia yako inasema hivyo. Alafu anasema hivi, mahali popote nitakapo wakumbusha watu jina langu, papo hapo mimi mwenyewe nitawajia na kuwabariki. Now, nisikilize. Kanisa wameingizwa chaka na ibilisi. Kanisa wanadhania watu wanabarikiwa kwa kutunza torati, kutunza amri 10 za Mungu. Hapa wajamaa wametoka kupewa amri 10. Alafu sio amri 10 tu. Baada ya Mungu kutoa amri 10, amekaa kwenye mlima hapo, ameutikisa, ameanza kupiga na majabali ya moto na ngurumo na radi na baragumu na parapanda. Watu wametetemeka mpaka wametaka kujikojolea. In fact ukisoma kwenye Waebrania 12 anasema mpaka Musa alitetemeka akaogopa. Alikuwa mshikaji wake na Mungu. Si ndio? Alafu anasema zishikeni hizi. Alafu anawaambiaje? Anasema niwaambie Musa, nikwambie kitu. Pamoja kwamba niwapa hiyo kitu, nitakapochagua jina langu likae, yani sehemu nataka mnitolee, mtatengeneza madhabahu ya udongo. Mtafanya tambiko pale la kondoo na ng'ombe juu. Kwa ajili ya nini? Ya amani. Alafu mimi nitakuja niwabariki. Kwa Israeli walikuwa hawabarikiwi kwa kutunza amri 10. Walikuwa wanabarikiwa kwa sababu ya nini? Ya hilo tambiko linalofanyika. Kwa sababu ya hiyo damu ambayo ilikuwa inamwagika. Wewe umewahi kujiuliza una wakina nani? Nani yule? Daudi, una wakina Solomoni. Wajamaa wanawake kama umeme. Solomoni anaabudu mpaka na makorokoro mengine yani. Bado kinamchanganyia. Hao walijua kwamba wanabarikiwa kwa sababu ya nini? Ya ile dhabihu, kwa sababu ya ile kafara iliyofanyika, kwa sababu ya ile damu iliyomwagika. Sio kwa sababu ya chochote anachokifanya. Anasema nitakuja niwabariki. Baraka ya Bwana ufanya nini? Kwa lugha nyingine ningesemaje? Nitakuja niwatajirishe. Come on. Oh. Alafu angalia nani ya Makabari akasema mimi mwenyewe, wala situmi malaika, mimi mwenyewe.
Tunasemaga lugha za zamani, tulikuwa na lugha yetu kule Mererani, nasema mkula mwenyewe anakuja yani. Yaani mwenyewe anakuja yani. Anasema mimi mwenyewe nitakuja niwatajirishe. Think about it. Sasa nisikilize. Very interesting. Listen to me. Naomba unisikilize tu nikulete Yesu alisema wana wa ulimwengu katika kizazi chao ni werevu kuliko wana wa nuru. Kwa hiyo nitasengine nitagonga gonga kama Yesu vile. Kama kakaangu alianza boss akawagusagusa, basi mimi inabidi niguseguse huko. Mbali ya umahiri wa mganga wa kienyeji, si ndio? Si mganga wa kienyeji anasifika kwa vitu viwili. Moja, utaalam, ndio wanaitwa wataalam. Unaweza kuona wanaitwa wataalam. Si ndio? Lakini mbili, ni matakataka gani, majini gani, mapepo gani, mamizimu gani ambayo yako nyuma yake anamuunga mkono. Ndio anakuambia mizimu ya yule mganga kiboko bwana. Achana na mchezo. Kienda kwake wiki tu tajiri wewe. Ngoja niletee story moja serious afu tupige hatua. Mererani. Jamaa wanataka wapate Tanzanite. Kwa hiyo wameenda wamechukua mganga, mganga ametokea Tanga. Kunani? Huyu mganga anafanya kazi na mizimu. Nisikize vizuri. Kwa hiyo katika kocho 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 mizimu ikasema hamna shida. Kwa kuwa mna shimo mnachimba tutashughulikia. Mizimu ikasema tupe siku chache, kama siku 3 hivi. Tutaleta jibu. Mizimu ikaenda, imeenda kunegotiate, kufanya mapatano, mazungumzo, majadiliano na mizimu inayotawala pale Mererani. Kwa hiyo ile mizimu ya pale Mererani ikatoa masharti kwamba ili hawa watu wenu wapate Tanzanite humu, tunataka kondoo sijui achinjwe, sijui kitu gani, kitu gani, kitu gani, kitu gani, kitu gani. Vitu very simple tu. Kwa hiyo wamenegotiate kule, wakaja wakasema okay, sasa tumeshaongea na wahusika, wametukubalia, wamesema vikipatikana vitu vifuatavyo, ruksa mtapata mali. Sasa kumbuka, mizimu ya huyo mganga wa Tanga na mizimu ya pale Mererani wote ni matapeli feki. Sio kwamba hawawezi, wanaweza, lakini hawana uhalali. Maana mwenye uhalali ni Yesu Kristo, akawaachia na watu wake. Watu wake wamelala usingizi wanakaa Manzese. Watu wake wameamua kutembeza mifuko ya plastiki mjini. Muda wote wameshinda wanaimba kwaya, mazoezi ya kwaya. Kwa hiyo hawa matapeli wamekuja wanatawala Tanzanite ambayo hawana uhalali nayo, kwa sababu mamlaka yote mbinguni na duniani nimepewa, basi nendeni. Tanzanite, fedha na dhahabu na vyote vijazavyo dunia ni mali ya nani? Ya kwako wewe. Kwa sababu Yesu amerithi na wewe umerithi. Kwa hiyo mwenye mamlaka nani? Wewe. Walitakiwa watu wenye mashimo ya Tanzanite na dhahabu na nani hoja muone nani? Wewe hapo. Lakini badala yake wanaenda kwa nani? Kwa mganga wa kienyeji. Kwa sababu gani? Wana wa ulimwengu katika vizazi vyao wenyewe. Malizia. Lakini nachotaka kuonyesha ni kwamba haya mamizimu yalivyokutana mpaka damu imwagike, ndo njia inafunguka. Hamna damu, hamna njia. Sasa sikiliza kitu hii. Mtu anapokwenda kwa mganga, yes awe ni mtaalam, lakini pia na mamizimu gani anamuunga kwa, lakini kuna issue nyingine. Kitakachoamua utajiri uwe mkubwa kiasi gani na ukae muda gani inategemeana na nini? Na kafara utakalolitoa. Kafara la kuku hufananishi na mbuzi ama kondoo, wala huwezi kufananisha na ng'ombe. Sikiliza, Solomoni kwenye Agano la Kale alipiga ng'ombe 1000, chinja ng'ombe 1000 akamtolea Bwana dhabihu, tambiko. Alipomaliza Mungu akasahau kwamba huyu jamaa huyu anaabudu miungu mingine, akasahau kwamba jamaa huyu anachoma ubani kwa miungu mingine, akaja akasema, dogo, unataka nini nikupe? Sema chochote unachotaka nitakupa. Si ama msomaji Biblia? Kasahau kwamba huyu jamaa huyu ana wanawake wengine alishakataza. Si, Solomoni alivunja masharti yote ya Mungu. Wakati Mungu Israeli wameomba mfalme, Mungu anawaambia msikubali. Mfalme wenu ajilimbikizie fedha, ajilimbikizie dhahabu, asiende kuchukua farasi Misri, wala asioe wanawake wa kigeni. Solomoni amefanya vyote hivyo pi. Na kana kwamba haitoshi, kwenye milima ya Mungu ile akaanza kuchoma na ubani kwa miungu ya kigeni. Lakini siku alipochinja zile dume 1000, yaani Mungu alipoangalia akashindwa kujizuia, akaja akasema, dogo, sema chochote unachotaka nakupa yani. Sasa yeye ilikuwa ni madume ya ng'ombe, mbuzi na kondoo. Ya Yesu je? Sasa tuende taratibu. Tunaweka hoja hapa. Inaanza kuja kuja. Kwa hiyo mtu anapokwenda kwenye upande wa pili, wana wa ulimwengu huu ambao Yesu anazungumzia, wanajua kabisa dhabihu utakayotoa ina mchango kwenye utajiri utakuja kiasi gani. Na alianzisha habari ya mbuzi, kondoo, ng'ombe, nini, kuku ni nani? Mungu, kwenye Mwanzo 15, ama mjaona? Baadaye akabadilisha gia. Ukitaka utajiri mkubwa kabisa wa kudumu nini? Toa binadamu. Alafu toa mwanao. Lakini sio hivyo, toa ndugu yako. Kwa akamtoa nani? Yesu kaka yako. Kwa hiyo kwa shetani nao wakaiga. Problem ni kwamba wanatoa watu ambao nini? Damu zao zina dhambi. Nikaanza kujiuliza. Ukifanya niache tu. Tuendelee. Wenye akili tuendelee tu. Sawa? Wanajua neno atajumlisha tu. Sio tukalete tabu yani mtaani yani. Tuache tu. Tuache tu hapo. Sikiliza sasa. Kwa hiyo wakajaribu kuiga, lakini problem ni kwamba damu wanazozitoa za binadamu zina dhambi. Imagine wangepata. Kwa hiyo wanakopi. Kwa hiyo ina maana kinachoamua huyu mtu apate magorofa, apate utajiri, apate sijui mabasi, apate sijui majumba, sijui makitu gani, sijui makitu gani, ni ile kafara, ile dhabihu, ile tambiko alilofanya. Kwa hiyo jamaa akirudi ana uhakika kwa sababu aliambiwa kalete ndugu yako ama sijui mtoe mtoto wako sijui fanya nini, na amefanya. Kwa hiyo jamaa ana ujasiri, anatabasamu. Atakwambia hapa gorofa inapanda hapa. Hapa mwaka huu hauishi. Ukimwangalia mwenyewe visigino vinakanyaga chini. Koti limejaa nzi nyuma hujawahi kuona. Unajua kuna watu wanachapika mpaka nzi hawaishi mgongoni. Umewahi kuonaga tu hivyo? Hata ukimweka wapi nzi wako mgongoni yani. Ameshasahau hata anakufukuza yani. Alafu kweli ukikaa miezi miwili mitatu kitu hicho hicho hicho. Jamaa ana hela kama umeme. Katoa wapi? Nini kimeleta hiyo kitu? Ujasiri wake uko kwenye nini? Kwenye ile kafara alilofanya. Ile sacrifice waliotoa. Warumi 3, wewe tuendelee huku. Warumi 3 mstari wa 21. Sikia hii. Anasema Warumi 3:21. Lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio. Maana hakuna tofauti, kwa sababu wote wamefanya nini? Dhambi na kupungukiwa na utukufu wa nani? Wa Mungu. Na dhambi ni nini? Kushindwa kufikia nini? Viwango. Ni kutokuwa na nini? Na sehemu katika nini? Urithi. Good. Nimeanza kukomaa sasa. Si ndio? Anasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya nini? Ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake. Imani katika nini? Damu. Imani katika nini? Damu ya Yesu. Si ndio? Naandika wapi sasa? Hapa. Imani katika damu ya Yesu. Anasema inakupa haki. Haki ya nini? Ya kupata uzima. Haki ya nini? Ya kupata uponyaji. Haki ya nini? Ya kuwa tajiri. Haki ya nini?
Kuwa na uzima.
Urithi ulimwengu.
Mpo?
Anasema imani. Kinachokuhakikishia kwamba wewe lazima uwe tajiri mpaka upitilize ni nini?
Imani katika damu ya Yesu.
Na hiyo ndio kitu ambayo imekosekana kanisani. Unajua damu ya Yesu tunaitumia nini? Tumegeuza kuwa fruto, tunaogea. Hey, umeshadeki nyumba yako na damu ya Yesu. Hey, mwenzangu nilishafanya. Na kule chooni ulichokonoa na damu ya Yesu, maana wanatokea kashimoni. Kwenye fensi. Si, wengine kule Arusha kule wametoka radio nani anakaa, anaambiwa unaenda ukimwaga fruto mpaka unafika nyumbani. Kwa hiyo akiingia kwenye daladala anawahi dirishani. Anaweka kishoka amekaa na fruto yake yani. Kile gari ikienda mpaka afike nyumbani ni. Unajua bora bangi ya mtaani kuliko bangi ya kanisani. Seriously nakwambia. Walau bangi ya mtaani itakuacha salama, ya kanisani. Anasema imani katika damu ya Yesu. Unapotia imani, anasema sikiliza. Anasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake, kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa, apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kumhesabia haki yeye amwaminie Yesu. Kwa hiyo anaposema anapotia imani katika damu ya Yesu Kristo, maana yake nini? Ninakubali kwamba Mungu ni mwenye haki. Anasema Abrahamu alimwamini, yeye anaweza kufanya nini? Kumhesabia haki yeye aliye nini? Muovu, mwenye dhambi. Neema hiyo inakuja. Sasa nje nichokonoe kitu kidogo alafu. Kwa hiyo imani katika damu ya nini? Wakamshinda kwa damu ya nini? Na neno la nini? Ushuhuda unahusu nini? Urithi wako, sio? Si unajua ungekuwa mtu unajitambua hii kabla hujaenda kufanya dili. Unafanya ushirika kwanza hapo, unapiga praise and worship, unamwabudu, unanena kwa lugha, alafu unakaa unamega mkate, unagonga na mvinyo wako, kapiga meza ya Bwana, alafu unasema nakwenda katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo itafanya idili ipasuke, ielekee, ikae sawa sawa, hakuna anaweza kuzuia. Alikuwa anamfundishaga mzee mmoja tu Smith Wigglesworth. Ukienda kwake, akikuona akifurahi akwambia, brother umekuja, sasa tunaona siku hizi hebu keti. Analeta tumege mkate. Mnashiriki meza ya Bwana. Mnapiga piga story hapo, ufunuo ukipita pianga anasema hii nzuri mnayo, tumege mkate bwana. Mnamega, yaani ukikaa hapo mnaweza mkamega mkate hata mara 9 yani. Kila kitu kimfurahisha tutumege yani. Ai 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 ai, wewe tumege mkate yani. Eh? Sasa ninyi mnaoshiriki siku mtume na nabii akifurahi, mnaweza mkaa miaka 6 mjashiriki.
Tunashiriki kabla ya kufa na maneno.
Wengine wanapea kuondokea. Kwa hiyo anasema imani katika damu ya nani? Ya Yesu. Unaenda sijui kwenye interview ya kazi, sijui interview ya nini. Duka lako, una duka, una business. Break communion, kaa piga ushirika pale. Kwa sababu ya hii damu ya Yesu Kristo, kwa sababu ya njia iliyofunguliwa, kwa kuwa nina access kwenye utajiri wa pamoja wa Israel. Ngoja nikuonyeshe kitu. Ama tu break kwanza. Tuendelee. Ni damu, ni ile kafara, ni ile dhabihu, ni ile tambiko lilofanyika. Mungu anasema mtatoa pale, mtatengeneza madhabahu ya udongo.
Na anawaambia madhabahu ya udongo hataki kitu kingine chochote. Anasema msije mkachonge, mkichonga tu mmetia unajisi. Nini? Sitaki jasho lenu. Sitaki. Okoteni ya mawe yangu, pangeni hapo. Chukueni mbuzi na kondoo, chinjeni, wekeni hapo. Alafu mimi mwenyewe mtakuwa mmefungua nini? Njia. Mimi mwenyewe personally El Shaddai nitakuja niwaonyeshe jinsi ambavyo naweza kuwatajirisha. Anasema sitaki mtoe jasho. Anasema mkitengeneza madhabahu, mkichukua mawe ya kuchonga mfano nini, mkivuja jasho mmetia unajisi. Hataki contribution yako. Anachotaka uamini. Kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata nini? Njia ya kumkaribia Baba katika roho mmoja. Stop. Anasema kabla ya Yesu kuja na kabla ya Kristo kufa msalabani, kulikuwa kuna ukuta umetutenga. Umetutenga kati ya sisi na Waisraeli na utajiri wao. Lakini pia kuna ukuta umetutenga na Mungu. Mungu hawezi kuja upande huku na sisi hatuwezi kwenda upande ule kule. Anasema amebomoa. Kwa hiyo sasa hivi tuna equal access, tuna uwezo wa kuingia kwenye utajiri wa taifa la Israel. Lakini pia Mungu naye ana uwezo wa kutoka upande huku kuja huku. Sasa naomba unisikie kuhusu njia ya damu. Very interesting. Maana yake ni hii. Anasema kiambaza kilichokuwa kimetutenga kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo na njia aliyoanzisha, hakuna kitu chochote kinachoweza kumzuia Mungu asitoke rohoni kuja mwilini na kujishughulisha na mambo yetu, na sisi hakuna kitu chochote kinachotuzuia tusitoke mwilini kwenda rohoni. Sijaeleweka? Zamani hasa mlikuwa hamna Mungu duniani. Duniani. Kwamba Mungu alikuwa hawezi kutoka rohoni akaja katika damu na nyama. Hawezi kutoka mbinguni akaja duniani kujishughulisha na mambo yetu. Na sisi hatuwezi kutoka duniani tukaenda mbinguni. Lakini kwa sababu ya damu ya Yesu anasema sasa hivi Mungu ana uwezo wa kutoka mbinguni akaja duniani. Anasema hapo mtakapokuwa mmetengeneza madhabahu ya udongo, mkaweka ng'ombe nini, mkafanya matambiko kwa kutumia ni ng'ombe na nini na mbuzi tu kondoo, sadaka za amani, mimi mwenyewe nitakuja niwabariki. Nitakuja, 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 nitakuja wapi? Hapo ulipo nitakuja. Think man. Nitakuja. Anasema ninyi watu wa mataifa, kwa kuwa mlikuwa hamna Kristo, mlikuwa hamna Mungu duniani. Mungu alikuwa hawezi akaja katika uchumi wenu, akaja katika maisha yenu ya damu na nyama, alikuwa hawezi. Kwa nini? Kwa kuna ukuta. Sio kwamba alikuwa hataki, alikuwa anataka, lakini kuna ukuta, kuna uadui umetengenezwa sababu ya nini? Ya uasi wa Adamu. Yesu kaja kaondoa kwa sababu ya msalaba. Damu yake imefungua njia. Kwa hiyo hakuna kinachomzuia Mungu kutoka mbinguni kuja kwenye damu na nyama. Actually kusoma Wakolosai. Je, usomea Wakolosai tutarudi hapo. Wakolosai 2. Mtu mmoja akasema yeye anayesema kwamba haiwezekani na yeye anayesema kwamba inawezekana wote wako sahihi. Oh, nikupe kwa lugha ya leo. Huyu anayesema kwamba siwezi kuwa tajiri na mwingine anayesema kwamba lazima niwe tajiri ama naweza kuwa tajiri, wote wako sahihi. Anayesema siwezi kuwa tajiri hata kawe tajiri, anayesema kuwa naweza kuwa tajiri atakuwa tajiri. Sikia Wakolosai 2 naanza 13. Sasa mlipokuwa mmekufa kwa sababu yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamee makosa yote. Kwa hiyo lugha ya nini hiyo? Ya agano. Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea nini? Msalabani.
Akiisha kuzivua enzi, kwa hiyo anasema kuna hati ilikuwa imesimama, ilikuwa ina uadui kwetu, ilikuwa ina maagizo, ina masharti. Anasema ile hati imeondolewa. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi baada ya msalaba hakuna masharti mengine yoyote. Hakuna kitu chochote kinachoweza kuzuia mimi na wewe tusiwe tajiri. Hakuna, hakuna, hakuna. Sijui kama unanielewa. Shida ni kwamba unaamini kwamba huwezi ukawa tajiri, kwa hiyo uko sahihi. Akitokea mwingine akaamini kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo nina access, nina uwezo wa kufikia utajiri wa taifa la Israeli, nikaweza kuutumia kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo. Yeye alikuwa maskini, mimi ni tajiri. Kwa sababu hiyo hakuna kinachoweza kumzuia Mungu atoke mbinguni na malaika zake akaja katika damu na nyama akahakikisha kama nilivyo tajiri katika ulimwengu wa roho ndivyo ambavyo nakuwa tajiri katika damu na nyama. Hakuna chochote kinachoweza kuzuia. Nikiamini hivyo ndivyo itakavyokuwa. Nikiona haiwezekani, haiwezekani. Kwa inawezekana, inawezekana. Sasa mpaka lini utaendelea kufanya biashara ukitegemea wewe mwenyewe?